Elekea katika kaunti ya Machakos ambapo mwanahabari wetu Enoch Musui yupo. Musui, hujambo? Taswira iko vipi katika mji wa Machakos?
Naam, asante sana Mashirima kutoka hapo studio. Taswira katika kaunti ya Machakos kunaonekana kukuwa na utulivu, lakini tunaona pia malori za askari pamoja na Land Cruiser zinapita pita katika hii eneo ambapo kulingana na wana Gen Z leo ni kama kutokuwa maandamano, lakini katika eneo la Machakos maandamano sana sana huanza mwendo kuelekea saa 7 saa 8. Kwa hivyo kwa sasa hali ni tulivu, na kwa sasa wacha tuungane na wananchi kutoka Machakos watuelezee nini wanaweza shinikiza serikali ili haya maandamano yasimamishwe ama yaache kufanywa. Karibu, naanze na jina lako.
Asante sana. Kwa majina natambulika kama Jimmy Nix. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Mwanzo niseme ya kwamba ni vizuri sana serikali elewa kwamba sisi sio tunataka tu kuleta uharibifu ama ni kusindika tu serikali ama kusukuma serikali ndio waweze kufanya yale mambo ambayo yanastahili. Ukiangalia nchi yetu ya Kenya, tumekuwa kwa muda mrefu sana tukizungumzia mambo ya demokrasia, na ukiangalia katiba yetu ya Kenya iko sawa kabisa, kama ni uwakilishaji, kama ni power, inasema ya kwamba power belongs to the people. Na wakati mrefu sana tumekuwa tukisindikiza ama tukisukuma ambao tunawapa uongozi ili wafanye yale ambayo yanastahili. Na kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiona hata bipartisan talks, tulikuwa na work reports na zingine. Kila wakati huwa tunaona mazungumzo yanakuwepo, lakini tukienda yale ambayo tunaita implementation unapata hamna. Ndio maana unaona sasa kwamba watu wameamka na tukaeleza lazima si wenyewe tusukume serikali, manake power belongs to the people, na sisi ndio ambao tumewachagua. Ni vizuri waelewe kwamba sio lazima tuanze kuunda komiti nyingi sana. Ukiangalia kama tunazungumzia mambo ya corruption, tuko na Ethics and Anti-Corruption Commission ambao wanastahili kuwa wakiangalia masuala ya mambo ya corruption. Kwa hivyo kwa nini tuanze kuunda kamiti zingine na tuko na institutions za kiserikali ambazo zinastahili kushughulikia yale masuala? Ndio maana tunasema zile institutions ambazo tumeweka za kiserikali zimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba wameendeza na wamefanya yale yanastahili. Kile ambao sisi tunataka kama wananchi, millennials, Gen Zs na kila mmoja wetu ni kuona ya kwamba yale ambayo yanastahili kufanywa yamefanywa na viongozi wetu. Sisi hatutaki kuona eti ofisi zingine zinatengenezwa pale kando ambazo haziko kwa katiba yetu. Ukiangalia kama kiti ya Musalia Mudavadi, hiyo ni kiti hata hatujui ilitoka wapi. Hivyo tunataka kuona ya kwamba yale ambayo serikali inafanya ni mambo ya msingi na ni mambo ambayo yanafuata sheria. Ukiangalia katika uwakilishaji, wakati mrefu sana tumekuwa tukipuuza uongozi wa akina mama, tumekuwa tukipuuza uongozi wa vijana. Tunasema kwamba ukiangalia nchi ya Kenya, vijana ndio wengi sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa nini ukiangalia katika uongozi hatuna vijana wengi katika uongozi? Kwa nini? Why do we still have the same leaders ambao wanakuwa recycled in leadership? Kile unasema ni ya kwamba sasa hivi vijana wetu wamehitimu, kama ni masomo yako, tunasema ya kwamba tunataka kuona uongozi bora na sio uongozi tu. Yaani hatutaki kuona ati tumeweka viongozi pale na wafanye yale yanastahili. We want good leadership.
Naam, huyo ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Machakos. Wacha tusikie kijana wa bodaboda hapa ana yapi ya kusema. Anza na majina.
Majina zangu ni Samuel Keshe. Mimi ni mkaaji wa Machakos County. Nafanya kazi ya boda hapa hivi. Na kile ambacho tunataka serikali ifanye ni mambo kadhaa tu. Nataka kwanza serikali kwanza ifuate katiba. Tuko na katiba ya Kenya ambao ni mzuri, na hiyo kwanza ndio nataka ifuate kwanza, kitu ya kwanza. Si eti ya kwamba Gen Zs wanaleta shida, self interest ama anything else, lakini tunataka kwanza kila kitu ifuate utaratibu wenye inafaa kufuatwa. Kitu ya pili, counties pia kama kuna mambo mengine wanafaa pia kuangalia pande ya vijana, kama kila county, si vijana tu, si wazee tu ndio wanapewa kazi wafanye. Hata sisi tumesoma na tunataka kazi kila county, kila program ya county pia vijana wakuwe pale. Na Ruto must go.
Ni sawa, hiyo ni usemi wa kijana wa bodaboda. Wacha tusikie wa mwisho hapa ana yapi ya kusema kwa mada ya leo.
Naitwa Dennis Simiyu, mkwaji hapa Machakos, mwana mimi jamaa wa bodaboda hapa, ambaye ninasema president, sikiza vijana na usikize Kenya venye wanataka kufanya.
Na wewe mwenyewe usikubali maandamano juu inaendelea ukafurahia ukaona kama kazi yako inaendelea vizuri. Hapana, wewe unapoteza Kenya na wewe unataka Kenya iporomoke. Sikiza watu wa Kenya na hii serikali ya kaunti ambayo ninaongea Wavinya. Mama, mimi nakwambia aje mama. Wewe unatuacha huku chini, sisi tunaumia hapa nje, unakuja kutuambia unataka kutuweka sisi ushuru. Hii finance wewe ukipitiza, wewe ujue wana bodaboda hapa town tumekuangalia na tunajua kile wewe unafanya, na hata MCA nyinyi kile yote mnapanga hapa chini chini tunajua. Sisi vijana tunataka kazi na mtuandike kazi. Sisi hatutaki mnaacha nyinyi mnaandika wazee kwa maviti, wazee wako hapa chini wanaonyesha hizi magari za kaunti, na sisi vijana tuko hapa chini tunaumia. Tupatieni kazi tufanye. Msituharakishe kwa sisi ambaye tunajaribu kutafuta maisha yetu. Sisi ni hustle, hatuna pesa na hakuna kazi saa hii. Mama, angalie hii upande ambao unataka kutufinyilia, usitufinyilie na hakuna ushuru ambao sisi tutatoa kwa saa hii. Kwanza uangalie Kenya venye inaendelea. Asanteni sana.
Naam, wacha tusikie kijana wa mwisho ana yapi ya kusema kwa kushinikiza serikali katika maandamano yanaendelea. Anza na jina na chapa dakika moja.
Naam, kwa majina naitwa John Ayeka. Ningependa kusema ya kwamba serikali ya UDA wakati ilikuwa inafomiwa, mambo yalikuwa mengi na tulikuwa na NDCs nyingi na tulizunguka karibu kila kaunti na NDCs hizo, hata mimi nilikuwa mmoja wao. Na mambo ambayo tulikuwa tunayazungumzia ilikuwa mambo ya bottom up economy ambayo Ruto mwenyewe akiwa rais alikuwa ameagiza Wakenya ya kwamba atasaidia kuinua uchumi ya Kenya kwa kuweza kuwapatia vijana ajira na mambo mengine ambayo yangeinua kina mama mboga na watu wa bodaboda. Lakini hivi sasa mambo yamegeuka, nafasi za ajira zimeendea wale wazee ambao ni wakongwe ambao wanafaa kuwa nyumbani wametulia, sisi vijana tukiwalea na tukiweza kuwapatia yale ambayo yanafaa. Lakini hivi sasa wamegeuza kila kitu na ufisadi umekithiri katika serikali ya UDA. So tunamuomba tu rais, kama watu wakipiga mambo ya anguka nayo, rais tunakuomba kuliko uanguke nayo, hebu ondoa hawa wazee ofisini, punguza ufisadi na uweze kufanya serikali yako ikaweze kunyooka. Asante.
Naam, hizo ni hisia kutoka kwa vijana na wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wamepeana maoni yao kuhusu nini serikali yafaa kufanya. Kutoka kaunti ya Machakos sina la ziada ila kurudisha studio. Mimi ni Enoch Musui.
Shukran.